BMG pamoja daima. Idadi ya abiria, shehena za mizigo pamoja na meli katika bandari za mkoa wa Mwanza imeelezwa kuendelea kupungua katika kipindi cha miaka mitano iliyopita kuanzia mwaka 2012 hadi 2017. Mkuu wa mamlaka ya bandari TPA mkoani Mwanza, Daniel Sira, amesema hayo kwenye ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya bandari kusherehekea miaka 13 tangu kuanzishwa kwa mamlaka hiyo. Sira amesema kwa kipindi cha mwaka 2012-13 hadi 2016-17 shehena za mizigo zimeshuka kutoka tani 393,705 hadi tani 113,823 mwaka 2014-15, ingawa kwa mwaka 2014-15 shehena hiyo iliongezeka kidogo na kufikia tani 119,827 kabla ya kushuka tena hadi tani 45,952 kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Disemba mwaka 2017. Kuhusu idadi ya abiria, Sira amesema imepungua kutoka abiria 407,226 mwaka 2012-13 hadi abiria 165,000 mwaka 2016-17, huku idadi ya meli ikipungua kutoka 2780 mwaka 2012-13 hadi 569 mwaka 2016-17, na kwamba kuanzia mwezi Juni hadi Disemba mwaka 2017 meli zilizohudumiwa katika bandari za Mwanza ni 91.
Mheshimiwa, sababu za kushuka kwa shehena ni pamoja na kutokuwepo na huduma ya reli ya kati ambayo ilikuwa inasafirisha shehena kubwa iliyokuwa inatoka bandarini Dar es Salaam kupitia hapa kwenda sehemu nyingine, na kuharibika kwa meli za shirika la huduma za meli Tanzania, yani MSL. Jengo lile la abiria zake zikiharibika na sisi shehena yetu inapungua, na kuwepo kwa ushindani wa bandari binafsi ambazo ziko katika maeneo haya ya Mwanza. Kwa sababu za kushuka kwa idadi ya abiria ni ubovu wa meli ya Victoria, Serengeti na Clarias, ushindani kati ya usafirishaji wa majini na barabara, na kuwepo kwa bandari ya watu binafsi, na kuongezeka kwa usafiri wa ndege. Sasa hivi mtu anaweza anaondoka tu hapa naenda Bukoba kwa ndege baada ya kutumia meli. Mwaka jana mpaka Disemba tulihudumia meli 91 tu, lakini tunaendelea. Kwa sababu za kupungua kwa meli ni zile zile ambazo ni za sasa na kupungua kwa shehena.
Hata hivyo, licha ya upungufu huo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ameipongeza mamlaka ya bandari TPA kwa kazi kubwa inayofanya na hivyo kusaidia nchi kusonga mbele kimaendeleo.
Kazi inayofanywa na bandari ni ya kizalendo na inazidi, na hata juzi tumemsikia Mheshimiwa Rais akisema mapato sasa yameboreka zaidi, na ndio mwisho wa siku haya tunayoona yote, tunapoenda kwenye elimu bila malipo, tunapoona standard gauge inajengwa, tunapoona ndege zinanunuliwa, Mheshimiwa Rais ametuambia ni fedha zetu hizi hizi, ila ufanisi tumeongezeka na nidhamu katika kufanya kazi. Niwaombe tuendelee kuwa na nidhamu, tuendelee kuwa wazalendo zaidi, kwa sababu mwisho wa siku tunajenga nchi yetu wenyewe kwa faida yetu sisi wenyewe, kizazi cha sasa na vizazi vingi vijavyo.
Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA ilianzishwa Aprili 14 mwaka 2005 kupitia sheria ya bandari nambari 17 ya mwaka 2004 na ilianza kufanya kazi rasmi Aprili 15 mwaka 2005 na kupewa dhamana ya kusimamia na kuendeleza bandari zote hapa nchini.
Katika viunga vya mamlaka ya bandari TPA Mwanza Kaskazini, ambapo yanafanyika maadhimisho ya miaka 13 tangu kuanzishwa kwa mamlaka hii. Matukio mbalimbali yanafanyika hapa. Maonyesho pia yanafanyika hapa katika kuelekea kilele cha kuanzishwa kwa mamlaka hii tarehe 15 mwezi huu wa 4, miaka 13 iliyopita. Nikiripoti kutoka hapa jijini Mwanza, naitwa George Binagi, BMG Habari, pamoja daima.
BMG pamoja daima.